Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendeleza muhadhara wetu wa wiki iliyopita ile Jumatatu, ambao ulikuwa unahusiana na tauba, uliokuwa unahusiana na kutubia pamoja na kusamehe. Tukiendeleza muhadhara wetu, tuanzie pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qal qultu ya Rasul Allah ausini. Hadithi iliyopokelewa na Muadh bin Jabal, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qultu ya Rasul Allah, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, ewe Mtume niusie. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaika bitaqwallahi mastata'ta. Muadh bin Jabal alimfata Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaka amuhusie jambo katika dini. Ilikuwa ni desturi ya masahaba ridwanullahi alayhim kutaka ushauri na kuuliza mambo ya dini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Muadh anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba niusie. Mtume akamwambia, ya Muadh, alaika bitaqwallahi mastata'ta, ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala vile unavyoweza. Yani fanya ibada na umche Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ule ukomo wako wa mwisho. Sasa mpaka uhisi hapa hapa siwezi tena, lakini tafuta juhudi, fanya juhudi mpaka uhakikishe sasa umefika ukomo wako. Wadhkurullaha fi kulli hajarin wa shajarin. Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muadh, na ni wasia wetu sote. Na anasema na umtaje Allah subhanahu wa ta'ala kulli hajarin wa shajarin, katika kila jiwe na katika kila mti. Yaani usipite jiwe ile umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usipite mti ila umemtaja Allah. Wama amilat min su'in fa ahdith lahu tauba, na yale ulioyafanya, mahalu shahid kwenye mhadhara wetu, na yale ulioyafanya katika maovu, fa ahdith lahu tauba, fatisha toba, fatisha kuomba msamaha. Asirru bisirri, siri kwa siri, yani dhambi ulioifanya kwa siri basi itubie kwa siri. Wal alaniyatu bil alaniya, na ile dhambi ulioifanya kwa wazi basi wakati wa kuitubia pia unaitubia kwa wazi. Hadithi imepokelewa na Tabarani kwa isnadun hasan. Hadithun hasan ni katika hadithi sahihi. Kwa hiyo mtu anapofanya madhambi ya siri, anapotaka kutubia, atubie kwa siri. Umefanya jambo hakuna aliyekushuhudia, ni wewe na Mola wako, basi hata wakati wa kutubia hakuna sharti jingine, utubie pia kwa nini? Kwa siri. Lakini ukifanya madhambi ya wazi, unakunywa pombe watu wanaona, unafanya zina watu wanaona, ni muongo wazi wazi, unasingizia watu, hata wakati wa kuacha madhambi haya itakubidi uache kwa wazi, kwa maana utangaze watu wote wajua walioathirika na wewe. Kuna wengine walianza kunywa pombe kwa sababu ya kumuona mtu fulani. Kuna watu wameingia kwenye mihadarati kwa sababu ya kumuona mtu fulani, aidha ni rafiki yake. Tumeambiwa kwenye hadithi hapa, watu wawili wanapendana kwa ajili ya Allah, lakini pia wanafarikiana kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu hawapendani kwa ajili ya Allah, wanakutana katika maovu. Ni watu wenye tabia moja, wana maovu mamoja. Kila mtu akiwa na mtu fulani huwa wanafanana tabia. Wanasema mbuzi wako kama sio mwizi, ukimfunga na mbuzi mwizi lazima na kwako atafanya nini? Ataiba. Atafundishwa kukata kamba na yeye ataanza kwenda kwenye mashamba ya watu kuiba. Lakini mtu akiwa na mtu mwema, hata kama ni mbaya yani kiasi gani, lakini maadamu marafiki zake, watu wake wa karibu, watu wanaosuhubiana nao ni watu wema, basi na yeye asilimia kubwa anaweza kubadilika.
Kwa hiyo mtu inategemeana na rafiki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana sana sana, mtu anapotaka kuchagua rafiki aangalie, na akatolea mfano wa marafiki wazuri na akatolea mfano wa rafiki mbaya. Rafiki mbaya ni sawa sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano aliyoutoa ni sawa na mtu anayefua vyuma, ni sawa na mtu anayefua vyuma. Sasa wewe ukiwa karibu yake, ima sasa atakuunguzia ile nguo yako, si zile cheche zinaruka. Ipo wakati si uko karibu yake, zile cheche zinaweza kuruka muda wowote, zikarukia kwenye nguo yako na ikaungua ikapata matobo. Lakini kama utasalimika na huo moto na hizo cheche za moto, ile harufu ya vyuma, jamani, kwenye viwanda vya vyuma si mnapajua palivyo eh? Harufu yake hata ukienda Sido hapo uone ile shughuli yake ilivyo, wanavyogonga, utatoka na harufu mbaya. Lakini umeonaje ulivyoingia kwenye duka la Wiwo Zanzibar Fashion? Umeonaje? Yaani mara vile si unajaribu jaribu, kwanza unajaribu hii, unajaribu hii. Sasa ima anaweza akakupa hadia kama ni rafiki yako, anaweza akakupa zawadi, akatoa kiperfume kidogo. Kuna watu walishai kupata zawadi hapa kutoka kwa marafiki zao. Anauza mafuta mazuri, anaweza akakupa hadia, bwana, nimetoka safari, nina mzigo mkubwa na mimi nimekuletea hadia, akakupa. Kwa sababu ni mtu wako wa karibu, utanukia haunukii? Unanukia. Au wewe utashawishika kwa ule uzuri wa vile vitu na mafuta mazuri, utanunua, atakuuzia. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anayeishi na mtu mwenye tabia nzuri atapata kuambukizwa tabia nzuri, na yule anayeishi na mtu mwenye tabia mbaya au rafiki yake anaweza kupata na yeye kuambukizwa tabia mbaya. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kwamba mtu anapofanya madhambi ya siri na yatubie kwa siri, kwa sababu siri ni wewe na Mola wako. Kama ulifanya dhambi kwa siri, umejificha, ni wewe na nafsi yako, na hakuna mtu aliyekuona na hakuna mtu atakayeathirika kutokana na wewe. Lakini dhambi za wazi hata wakati wa kutubia zinahitaji uwazi. Tuangalie hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abi Hurairah anasema walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallallahu anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, lau lam tudhnibu, kama hamtokuwa ni wenye kutenda dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu atakuchukueni, wala jaa biqaumin, na ataleta umma yadhnibuna, wanaofanya makosa madhambi, fayastaghfiruna Allaha fayaghfiru lahum. Abi Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, nani? Allah, kwa jina la Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama huu umma wetu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama utakuwa ni mwema sana, hakuna anayetenda dhambi hata huyu hata mmoja, basi Allah huu umma wote atauondosha. Atauondosha kwa sababu gani? Kisha ataleta watu hao wawe ni wenye kufanya madhambi, kisha wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, kisha wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah wafanye nini? Awasamehe. Yani Allah anafurahi. Hadithi za nyuma zilizotangulia tumeona furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyofurahi juu ya waja wake wanapokuwa wanamuomba nini? Msamaha. Unakosea, unaungama tena, unakosea, unaungama. Allah ndivyo anavyotaka, kwamba tayari umeshakosea, lakini sasa jirudi. Sio umekosea unasema vyovyote itakavyokuwa bwana, kwani tumejuaje? Mimi kuna mtu alishawahi kuniambia mimi nimsamehe mtu kwa sababu zipi? Sina uhakika kama Allah na mimi atanisamehe madhambi yangu, na ajuaje ya huko mbinguni? Ana mashaka na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni fursa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kukimbilia msamaha na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi hadithi za nyuma huku tumeona kwamba hata mtu angefanya madhambi kiasi cha madhambi hayo kufikia mbingu, yakawa makubwa zaidi yakafikia mbingu, bado Allah subhanahu wa ta'ala huyu mtu angeomba msamaha angefanya nini? Angesamehewa.
Lakini pia tumeona kisa cha mtu aliyefanya madhambi makubwa kabisa. Katika madhambi makubwa ni kosa la uuaji. Kaua watu mpaka kafikia idadi ya 99. Kamfata rahib katika ule mji, msomi katika ule mji, kamuuliza, mimi nimefanya madhambi kadhaa, na kamtajia, nimeua watu 99. Hali min tauba, naweza nikasamehewa na Allah nikijirudi? Hapana. Sasa mtu kwa akili tu ya kawaida kwamba sisamehewi, kumbe acha nimalizie, na yeye akamuua akawa ni mamia. Kisha kwa sababu nia yake ilikuwa ni kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakukata tamaa pamoja na yale machafu aliyokuwa nayo nyuma. Kamfuata mtu mwingine msomi katika ule mji, kamuuliza, nimefanya hivi, nimeua watu 100 sasa, lakini sasa Allah anaweza kanisamehe? Kamwambia ndiyo, ondoka katika hiyo ardhi, nenda katika ardhi fulani, kaungane na watu fulani, huko watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukaungane nao. Wakati mwingine mazingira unayoishi yanaweza yakakusababishia madhambi. Ni wangapi wameolewa katika familia ambazo hazina maadili ya dini na wao wakafuata? Wangapi? Mara kila ukifanya hivi wifi anakusonga, na wewe na mashungishungi yako na mahijabu yako unatoa. Wakati mwingine unaishi na mama mkwe ndani, hataki. Haya, ni wangapi walikuwa na mabaya lakini wakaenda katika familia nzuri na wao wakabadilika? Wengi. Sasa hatujui walibadilika lillahi au walibadilika kwa sababu ya kutowakwaza wale watu. Lakini yote kwa yote, kama walibadilika kwa ajili ya kutowakwaza, basi wabadilishe nia zao ili Allah aweze kuwalipa. Wabadilike wawe na mambo mema na matendo mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Dharri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahsana fima baqiya ghufira lahu ma madha, yoyote atakayefanya wema, atakayefanya matendo mema katika masiku yake yaliyobakia, ghufira lahu ma madha, atasamehewa yale yaliyopita. Sio kama mnaelewa? Yaani ulifanya madhambi umri wako wote huu wa ujana umekwenda mpaka umefikia umri fulani sasa, labda miaka 3, miaka 2, ukabadilika, ukawa mtu mwema. Umekuwa mtu mwema mpaka kifo chako. Sasa hadithi hii inaonyesha na imepokelewa na Tabarani kwa isnadun hasan. Tumesema hadithun hasan ni katika hadithi sahihi, kwamba wewe ukifanya mabaya huu mwanzo wa muda wako na umri wako, lakini mwisho ukamalizia vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua jukumu la kukusamehe yale uliyoyatanguliza katika mabaya, na kinyume chake ni sahihi. Waman asaa fima baqiya ukhidha ma madha wa ma baqiya, na yule atakayefanya uovu katika masiku yake yaliyobakia, una miaka 2, una mwaka mmoja mbele, una mwezi, hatujui hapa, kila nafsi naweza ikawa leo ndo siku yangu ya mwisho. Sasa kama utafanya mema kwa masiku yako yaliyobakia ukabadilika, basi ukhidha ma madha, yatachukuliwa yale yaliyopita, wa ma baqiya, na yale yaliyobaki. Hii ni ihsani ya Allah. Wewe umefanya wema mwisho, huku nyuma ulitanguliza ubaya, lakini Allah anachukua jukumu la kukusamehe yale ya nyuma na anakuandikia mazuri haya uliomaliza nayo. Hadithi zinataja kwamba watu watafufuliwa na yale waliokufa nayo. Sasa wewe umekufa na mema, lakini tuseme wewe ulitanguliza mema na mwisho umemaliza vibaya, waliyadhu billah, kwa sababu kuanza vizuri ukamaliza vibaya hiyo sio ishara nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatachukuliwa yale mazuri uliyoyatanguliza, sio kwamba yatafutwa na yale madhambi uliyomaliza nayo. Hii ni rahma ya Allah. Kwa nini ule uzuri uliomaliza nao na wenyewe usiachwe? Lakini Allah amechukua yale mabaya uliomaliza nayo na amechukua na mazuri yako yale ulioanza nayo, hakuyafuta. Lakini hapo tutanaba kwamba maadamu tu mtu hakufanya dhambi ya shirki, Allah anasema Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya yule anayemshirikisha, anayemjalia yeye kuwa na kiumbe mwingine wa kumsaidia, kuwa na kitu kingine cha kumsaidia. Mifano imetolewa hapa: kuvaa hirizi, kutandika, kutundika sijui matalasimu, sijui vitu vingi vinafanyika, kupiga maramli na mambo mengine, kuagua. Dhambi hiyo ukifa nayo husamehewe, kwa sababu Allah ameshakataa kwamba hasamehi dhambi ya nani? Ya mtu anayemshirikisha, na atasamehe madhambi chini ya dhambi ya ushirikina, chini ya dhambi ya ushirikina, yani madhambi yasiyokuwa madhambi ya nini? Ya ushirikina, mtu akifa nayo. Hadithi nyingine ya Mama Aisha, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kathurat dhunubu al-abdi lam yakun lahu ma yukaffiruha ibtalahu Allahu bilhuzni liyukaffiraha anhu. Hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kathurat dhunubu al-abdi, madhambi ya mja yatakapokuwa mengi kupitiliza, yani kiasi kikubwa kabisa, walam yakun lahu ma yukaffiruha, na ikawa hakuna kitu ambacho kinaweza kuyafuta yale madhambi, kwa maana hakufanya msamaha, ibtalahu Allahu bilhuzn, Allah anampa mtihani wa huzuni, furaha inaondoka katika kifua chako, unakosa amani. Lakini lengo nini? Liyukaffiraha anhu, ili aweze kumsamehe, ili akusamehe. Sio kama mnaelewa? Yaani kuna mtu anafanya madhambi alafu hatubii kabisa. Sasa kwa sababu Allah anataka wewe urudi kwake. Unajua Allah hana kisasi, eh? Unafanya madhambi mengi lakini Allah hana nini? Hana kisasi. Wote ni waja wake. Tofauti kabisa na mwanadamu. Tofauti kabisa na mwanadamu, ukimkwaza kidogo hamsalimiani tena, ukimsema hivi akasikia hamsalimiani. Yaani mwanadamu hata angelikuwa ni dada yako wa kuzaliwa nao au kaka yako, hawezi kumvumilia ubaya. Au mtu utasikia nimemsamehe lakini sintomsahau. Sasa huo sio msamaha, tutaona mbele aina za misamaha ya kweli inayotakikana kuomba. Sasa kama haufanyi tauba, hauombi msamaha, madhambi yamerundikana, yamekuwa mengi, Allah anaona mja wangu sasa anaenda kuzama. Sasa ibtalahu Allahu bilhuzni, Allah anakupa mtihani wa huzuni, huwezi kuwa na furaha. Na hii ni tambihi kwamba huzuni nyingi tunazozipata kwenye familia, sehemu za kazi, zinatokana na madhambi makubwa. Allah akupe msukosuko wa kukosa amani, wa kukosa utulivu, wa kukosa raha. Unajiona una kila kitu katika familia yako, lakini wallahi hautulii. Nafsi haikai ikatulia. Unaona una watoto, lakini mbona tena una mawazo? Ukiona mtoto wa fulani unamtamani. Unao 7, unao 10, unao 5, una mapacha, lakini umemwona huyu ana kamoja. Hii jamani, natamani ningekazana mimi aka katoto kako kazu. Nafsi haikai ikatulia. Wewe unao 10 jamani, 5, 8, ya nini? Haya, umekwenda, Allah amekupa nyumba. Sasa unamtembelea rafiki yako na ambaye hukutarajia kama Allah na yeye anaweza akampa riziki ya nyumba, hukutaraji kabisa. Hey, yani zamani na mimi nilikuwa nataka nijenge kama hii. Hasa yako tena haina maana, huioni. Yani nafsi yako masaa yote ni wahka. Mtu akikwambia jamani, ni siku nyingi nimekuona umekonda, wewe unanionaje? Kwani vipi? Yani, una wasiwasi masaa yote na kila kitu unachoambiwa. Sasa wasiwasi na huzuni anayokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile kupitia huzuni huo na wasiwasi huo na wahka huo na kutotulia huko, Allah akusamehe. Si mtihani? Kukosa furaha ni mtihani jamani. Kukosa amani ni mtihani. Kukosa mume ambaye ulikuwa unamtarajia atakufanyia mema, sasa anakugeuka anakufanyia mabaya, ni huzuni kwa kweli. Sasa Allah anakupa mitihani hii ili aweze kufanya nini?
Aweze kukusamehe. Kwa tafsiri nyingine, Allah anataka watu wote watubie na warejee kwake na awasamehe ili aweze kuwapa nini? Pepo yake ambayo ukubwa wake ndio huo unaotaja, ardhuha ka ardhi samai wal ardhi uiddat lilmuttaqin. Katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu bani adama khata, kwamba kila mwanadamu ni mkosefu, ni mwenye kukosea, ni mwenye kufanya madhambi. Wa khairul khataina at-tawwabun, kwamba bora ya wanaokosea ni wale wanaofanya nini? Wanaotubia na kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini maana ya kutubia? Maana ya kutubia, anasema Anas, anasema wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, yoyote anayetubia katika madhambi yake ni sawa sawa na yule mtu ambaye hana nini? Hana dhambi. Sababu wasiwasi mwingine unaweza kusema sasa nilikuwa na dhambi moja ya wizi, nimejitahidi mpaka nimeacha wizi na nikatubia kwa Allah. Sasa ule wizi bado unahesabika? Ukishatubia ile dhambi yako inafanya nini? Inafutwa. Ataibu minadhambi kama la dhamba lahu. Sasa tuangalie kidogo atharu salafi fi tauba, athari zilizopokelewa kutoka kwa wale wema waliotangulia juu ya tauba. Kuna aya iko katika Suratul Isra aya ya 25. Allah anasema fa innahu kana lilawabina ghafura. Aya hii kwamba ilishuka kwa mtu ambaye yadhnibu thumma yatubu, ilishuka kwa mtu ambaye alikuwa kazi yake yeye ni kufanya makosa na kutubia. Akifanya kosa sasa hivi anatubia, kisha anafanya makosa tena anatubia, kisha anafanya, mpaka Allah akateremsha aya hiyo, fa innahu kana lilawabina ghafura. Waqala Habibu bin Thabit ta'arrada ala ar-rajuli dhunubahu yawma al-qiyama fayamurru bidhanbi fayaqulu amma ana qad kuntu mushfiqan minhu qala fayughfaru lahu. Waqala Abdurrahman bin Abi Qasim tadhakarna ma'a Abdurrahim tawbata al-kafir wa qawlu Allahi ta'ala in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Anasema huyu Abdurrahman bin Abi Qasim, anasema walikaa chini na wakaikumbuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema in yantahu, kama wakikomeka na wakaacha kabisa, yughfaru lahum ma qad salaf, watasamehewa yale mambo yao yaliyopita. Hii aya imeshuka kwa wale makafiri, ambapo Allah anasema kwamba hawa makafiri kama wataacha hayo wanayoyafanya na wakamrejea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawasamehe yale madhambi yao yaliyopita. Sasa walivyokaa wakatafakari hiyo aya, wakaona, wakasema inni la arju an yakuna almuslimu inda Allahi ahsanu hala, wanataraji kwamba Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na hali nzuri, kwa sababu hawa si Waislamu, si watu wema, Lakini bado Allah anawabembeleza kwamba jamani, wakiacha hayo wanayoyafanya, hayo mambo yao wakiamua kuyaacha, Allah atawasamehe. Sasa itakuwaje kwa wewe Muislamu upoteze hiyo fursa ya kuomba tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini twende haraka haraka tuangalie shurutu kubuli tauba, masharti ya kukubaliwa toba. Masharti ya kukubaliwa tauba ya mja. Qala alulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin fa in kanat ma'siyatun baina al-'abdi wa baina Allahi ta'ala la tata'allaqu bihaqqin adamiyyin falaha thalathat shurut. Wanachuoni wanasema tauba ni wajib, ni lazima. Unapofanya dhambi ni lazima uombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema dhambi ikiwa ni baina ya mtu na Mola wake, wanasema ina masharti matatu. Ikiwa dhambi ni baina ya mja na Mola wake, sharti la kwanza, ay yaqla anil maasiya, ajivue kutoka katika hayo maasi. Sharti la kwanza, ajivue na ajitoe kutoka katika hayo maasi. Lakini sharti la pili, ayandama ala fi'liha, ajutie kuyafanya hayo madhambi. Tayari amefanya dhambi, sasa anataka kutubia. Kwanza ajitoe katika hayo madhambi, lakini pia ajute. Na sharti la tatu, ayazima alla yauda ilaiha abada, aazimie kwamba hatorudia sasa. Hayo ni masharti ya kati ya mtu na Mola wake. Hakutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakutekeleza ibada anazotakiwa kutekeleza hali ya kuwa yeye ni mukallaf, basi atimize hayo masharti matatu wakati anapotaka kufanya nini? Kufanya tauba. Fa in faqada ahadu thalathati lam tasihhu taubatu, likikosekana sharti moja katika haya masharti matatu yaliyotajwa, kama mtu ana dhambi baina yake na Mola wake, basi tauba yake haitokubaliwa. Ikikosekana moja kati ya masharti haya, iwe moja iwe mawili, yoyote matatu, yani hata likikosekana sharti moja, tauba hiyo haitokubaliwa na haihesabiwi kama ni katika tauba an-nasuha. Lakini ikiwa anakosa, ana dhambi ambayo ni baina yake na mwanadamu mwenzie, ni masharti manne baina yake na mja. Kuna masharti manne. Masharti matatu ni haya tuliyoyatanguliza hapa. Masharti matatu ni hilo la kwanza, ajitoe, ajivue kutoka katika maasia, katika madhambi hayo. Lakini la pili, ajutie juu ya dhambi aliyoifanya. Ya tatu, aazimie kutorudia madhambi hayo. Sharti la nne, ay yabraa min haqqi sahibiha fa in kanat malan au nahwihi. Jamani, arudishe haki ya mwenzie. Sharti la nne, arudishe haki ya mwenzake. Kama ni katika mali, basi atarudisha. Kama atakuwa amemsingizia, basi atakwenda kufuta yale aliyomsingizia. Na tuliwahi kutaja hapa Ni namna gani mtu anaweza akamsingizia mtu? Wewe umepata habari, sawa eh? Kutoka labda kwa mtu wa tano, kutoka kwa huyo ambaye inasadikika kafanya hilo, wewe umepokea ni mtu wa saba, wa nane. Sasa wewe unanifikishia mimi kana kwamba ulishuhudia au uliona kile kitu kinafanya nini, kinafanyika, na uliona kabisa, au yeye mwenye nafsi yake alikusimulia unavyokuwa unanihadithia mimi. Sasa kumbe wewe yale maneno ni ya uongo, na ile tuhuma aliyopewa ni tuhuma ya nini? Ni ya uongo. Sasa ikigundulika, ukigundua kwamba uliwahi kumsingizia mtu, unapotaka kutubia dhambi hii, uende kwake umwambie nilikusingizia kadha wa kadha wa kadha, au ulimsengenya, au ulimsengenya katika yale mambo ambayo memsema hayupo na akiyasikia anaudhika. Ukitaka kutubia dhambi hii, umwendee huyo mtu. Sasa wakati mwingine unawaza umwendee nani? Kwa sababu mtu anapokuja na taarifa hizi za uongo au nini, unamjua yule nani, wa wapi, yule yule bwana umuonaji kwenye darsa yupi? Anakaga tu pembeni, ana juba lake tu refu refu. Sasa wenye majuba marefu ni mangapi? Atakwenda hujamfahamu bado. Yule mkamwana wa pale, mkamwana wa pale wako karibu saba kwenye ile nyumba. Mwisho wa siku atakwambia yule mrefu mrefu mweupe, utaitikia tu, ah, kumbe ndo huyo. Kumbe hata kumfahamu maskini hujafanya nini? Hujamfahamu. Sasa kama ulimzulia, ulimsengenya, ulimuibia mali yake, ukitaka kutubia dhambi hii, urejeshe kwanza haki zake hizo, alafu ndio utubie kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu sana, yani bora ya dhambi unayoifanya wewe baina yako na nani? Na Mola wako. Masharti ni haya matatu na yanawezekanika. Lakini sasa mpaka nilikuibia, mama, nilishatumia hicho kitu hakipo tena. Unakirejeshaje? Unarejesha vipi? Ni ngumu sana wallahi. Sasa na hilo ndo sharti lazima litimie. Huku mwanzo wanachuoni wanasema likikosekana sharti moja katika hayo masharti, tauba hiyo sio nini? Sio taubatan nasuha. Sasa tuangalie kwa haraka tukimaliza saa ngapi? Kasoro? Saa sita kasoro mbili, naona muda kama umeisha. Ya nimalize. Haya. Tuangalie maana ya masharti haya manne au matatu tuliyoyatanguliza kwenye tauba. Sharti la kwanza tulisema ni kujivua katika madhambi. Kujivua katika madhambi maana yake usionyeshe sura ya kuacha yale madhambi hali ya kuwa bado unaendelea kujipamba nayo. Yaani si umetubia hii dhambi lakini unajiambia kwamba mimi siwezi kuacha. Wewe hujajiona kama wizi umeuacha, sawa eh? Hujaona kama unywaji pombe umeacha. Hujaona kama umeacha matumizi ya mihadarati. Lakini nafsi yako inajuta kwa ile dhambi na inajua kwamba hilo ni dhambi. Allah nisamehe, unajua utakavyoomba msamaha kwa Allah. Lakini jioni ikifika jioni umemaliza kufuturu, unaenda kununua tena shisha. Unasaga mpaka asubuhi. Kesho tena jioni tena, jamani mimi hata sijui nifanyeje. Unatubia tena. Kesho tena hujaacha bado ile tabia. Basi tauba hiyo anasema wa huwa mazala mutalabisan biha fala budda min iqla'i awalan. Kwanza ajitoe jamani, akusudie kwamba sasa nimeacha, ndio amuombe nani? Allah msamaha. Walaisa almaqsudu iqla'an muaqqata bal la budda an yastamirra wa yadumu bitauba. Na asifurahie Kwamba hii tauba sasa sio kwamba mtu ameacha ameacha ameacha, anaweza kibinadamu akarudia tena mara ya pili. Anaporudia muombe Allah tena nini? Msamaha. Anaporudia aombe tena nini? Msamaha. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamfanyia sahali akajingoa katika nini? Katika haya madhambi. Lakini wayutlabu likulli ma'siyatin hasana tunasibuha lianna Allah ta'ala yaqul innal hasanati yudhhibna sayiat. Na inapendeza mtu anapofanya madhambi fulani afuatishe na wema, afuatishe na wema, kwa sababu Allah anasema innal hasanati yudhhibna as-sayiat. Ni Surat Hud aya ya 114, kwamba mema yanafuta nini? Yanafuta mabaya. Tuangalie sharti la pili. Sharti la pili, annadamu ala fi'latiha, kujuta juu ya ile dhambi uliyoifanya. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyopokelewa na Ibn Mas'ud anasema annadamu tauba. Hadithi imepokelewa na Tirmidhi. Annadamu tauba, majuto ni nini? Ni toba. Yaani mtu kujutia akakosa raha, akakosa amani, akajilaumu nafsi yake, pia inahesabika ni nini? Ni tauba. Tuangalie na sharti la tatu kwa haraka, alazmu ala adami alauda, kuazimia kutorudia yale makosa na dhambi uliyoifanya. Liannahu law azima ala alauda la tasihu taubatuhu, kwa sababu mtu anapoazimia kufanya tena lile dhambi alilolifanya haitosihi tauba yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Tahrim aya ya 8, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah, rudini na rejeeni kwa Allah taubatan nasuha, toba kwa toba ya nini? Ya kweli. Wa taubatun nasuha, qala Umar ibn al-Khattab, sahaba Umar ibn al-Khattab anasema taubatan nasuha maana yake yadhnibu dhanb la yarji'u fihi, ni mtu anafanya kosa, anafanya dhambi na harudii tena kufanya nini? Hayo madhambi. Hiyo ndio taubatan nasuha. Na akasema Abdullah ibn Mas'ud, taubatan nasuha maana yake nini? Yatubu thumma la yaud, anatubia kisha hafanyi nini? Harudii tena katika nini? Katika hayo madhambi. Na sharti la mwisho la nne ambalo linapatikana kwenye haki ya mtu baina yake na mja mwenzake, ayabraa min haqi sahibiha, kwamba sasa arudishe, utangaze na urudishe hizo haki za mwenzio ulizomdhulumu kwanza, ndio uende kumuomba Allah msamaha. Ujitenge na hizo haki zake. Kama ni kitu chake ulichukua urejeshe, kama ni heshima yake umrudishie. Na haya masharti yanazingatia, tumesema asiru bisirri wal alania bil alania. Ulichukua kwa siri, basi kile kitu chake utamrudishia kwa siri. Kuna mtu unaweza ukamwibia na asijue, lakini kuna mtu unamwibia na yeye anajua kabisa kwamba umefanya nini, umemuibia, anaelewa. Lakini pia haki yake na heshima yake, unaweza ukawa umemnyang'anya heshima yake. Mtu unajiona umevaa kama hivi, lakini hujui yanayozungumzwa nyuma yako. Lakini kuna mtu mmoja tu kumbe ndo mwenezaji anayekufahamu. Msimuone hivi, mnamuona hivi, je, madhambi yake haya hivi, anakuta. Sasa akiamua huyo mtu kurejea, aje akwambie mimi nilishawahi kwenda Nyakato sokoni nikasema hivi, nilikwenda Buhongwa nikakutangaza hivi, tulikuwa Kilioni Kiseke nikakusema hivi, tulikuwa Nyasaka nikasema hivi kwa watu, sasa ndio unisamehe ili niweze kuomba msamaha. Akurejeshee heshima yako. Na wale watu waliowahi kuwatangazia na kukuvua heshima yako, na wao pia awaambie, kwa sababu wale walishakariri wanakujua ni hivyo hivyo. Wakati mwingine taarifa zinatoka kwa watu wetu wa karibu, sasa mtu hawezi kukataa, haiwezekani. Mtu jambo limeletwa na mwanadarasa, yani mnasemaje, mimi huyo nasoma naye nakwambia ndo namjua. Utabisha? Haubishi, watu wanajua huyo ndo. Haya, taarifa zinaletwa na jirani, nyumba kwa nyumba. Utabisha? Haubishi. Zinaletwa na mfanyakazi mwenzio, unafanya naye kazi sehemu moja, Watu watakataa? Hawakatai. Taarifa zinaletwa na mtu uliyewahi kuishi pamoja kwenye nyumba yako au uliwahi kuishi naye. Watu watakataa? Hawakatai, wanakubali, wanajua kumbe huyu mtu ndivyo alivyo, kumbe ni kinyume chake. Na hata ingelikuwa ni hivyo ulivyo, si kila anayesemwa hivyo hayuko hivyo. Na hata kama ungekuwa ni hivyo, kakunyang'anya haki yake, yeye ilikuwa haki yake ni kukunasihi wewe kuacha ile tabia na yale mambo unayoyafanya, ndio ilikuwa wajibu wake. Ad-dinu nasiha, qulna liman? Lillahi war-rasul. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dini ni nasaha, dini ni kunasihiana, kuambiana, kusemana. Mtu muhusie, mwambie hili unalolifanya sio, lakini usimbashirie pia moto au kumbashiria pepo ya moja kwa moja. Masahaba wakauliza, qulna liman, ni kwa nani tunanasihiana? Mtume akasema lillahi war rasul. Tunanasihiana kuhusiana na Allah na nani? Na mtume wake. Allah anasema hivi bwana, sasa hili jambo unalolifanya, kwa sababu tunajuana, wakati mwingine tunajuana sana. Unamjua kwamba ndugu yako ana dhambi 1 2 3, ana mambo anayafanya 1 2 3. Yaani wewe wajibu wako umeuacha kwa ndugu yako, umekwenda kumtangaza mabaya. Na wakati mwingine mtu analipeleka jambo akiwa ana maana kwamba hamtangazi, simtangazi, simwenezi, simchafui. Yani nasema tu ni ndugu yangu, lakini nitafanyaje? Lakini ndio ushamwambia tuko watatu hapa au watano. Wewe unajuaje mimi nitalibebaje? Na fedheha ya mtu huwa inawasha kifuani, asikwambie mtu. Yaani ukipata aibu ya mtu, hasa mtu ambaye ulikuwa humtarajii kwamba anaweza kufanya hivyo, yani unasikia inakukereketa, unatamani uipeleke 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 ienee, kwamba watu walimuona kwamba ni mtu mwema na nini. Mimi na wifi yangu bwana, yani mpaka familia ilifikia hatua wakamjua kwamba ukiwa na jambo lako la umbea la uongo, kusingizia mtu, kusingizia nani, msiseme mbele yake. Kwa sababu gani? Na yeye atayafikisha saa ile ile, yani mkishatoka tu pale pale atayapeleka kwa muhusika, na akiyapeleka kwa muhusika atasema fulani na fulani ndio wamesema. Sasa huyo fulani na fulani wakiitwa, wewe kwa nini umesema hivyo wakati sisi tulisema ni siri tusitangaze haya mambo, tuliyasema sisi kama familia? Akamwambia limekuchosha kifuani mwako, mimi kwangu ndo litakaa. Basi wakamzoea kwamba ukiwa na uongo wako bwana usiseme fulani akiwepo. Hakuna mtu anasema uongo mbele yake. Ukisema ujue ni la kweli ambalo likifika halina madhara. Sasa umeshamnyang'anya mtu heshima yake, unairudishaje? Ulimsema kwenye kilio, ulimsema harusini. Kuna mara moja tuko kwenye harusi ya mtu maarufu hapa, wawili wamekutana, wanamsema mtu fulani kwa kuolewa na mume fulani, wamemsema, kumbe aliyeko nyuma hapa hawamjui. Unajua hivi viti vinavyokuwa round, eh? Aliye meza nyingine ni mtoto wa baba yake mdogo na huyu wanayemsema. Sasa dada wamechukuliwa na video, no ama video wala hatuyataki, na sauti zile zinavutwa na zile sura zake. Ni watu wa heshima, ni watu wa maana, ni watu wa dini, lakini wamemkalia harusi nzima mpaka imeisha, huku hawana habari, wako wanamtafuna mtu hapa, lakini wanamtafuta, kumbe dada mtu yuko hapa, hawamjui. Sasa imekwenda na yeye alivyofika akamsendia ndugu yake video, umeona wake wenzio wanavyokusema, ingawa ulishaachika kwenye hiyo familia. Yaani ni matusi na uchafu waliokuwa wanamueneza. Utanyamaza? Kayarudisha, mmenisema hivi, mmenisema hivi mlivyokuwa sehemu fulani, wallahi wa billahi, na hivi viapo hivi hatujawahi ya nini? Si tuko harusini, harusini kwa mtu tunaweza kumsema mtu, watu waongo, watu nini, msibishe na kwambia ngoja niwatumieni video hii hapa na madera yao. Allah jamani, atuepushe uongo, usingiziaji, fedheha, kunyang'anya watu heshima zao na kuwadhalilisha, si katika mambo mazuri ambayo unatakiwa kumfanyia nduguyo Muislamu. Tuogope haki za watu jamani, kwa sababu dhambi, tumeona dhambi ngumu kabisa hapa ya kutubia ni ile ambayo ni baina ya mtu na nani?
Na mtu. Tukimalizia, kuna kipengele hapa nachelea, muda umeisha. Kuna aksamu taibin, vigawanyo vya wale watu wanaofanya tauba, yani zile ngazi zao, tabakatuhum, ngazi za wale wafanya tauba. Yani wewe ukifanya tauba uko kwenye ngazi gani, ukifanya hivi kwenye ngazi gani? Zipo kama ngazi tatu hapa, nne, kwa kama ngazi nne hapa. Ngazi ya kwanza, ayatuba al-asi wa yastaqimu ala taubati ila akhiri umrihi fala, ni yule mtu anayetubia, muasi, mtenda dhambi. Kundi la kwanza hili ni kundi ambalo wanafanya madhambi, wayastaqimu ala tauba, wanakuwa na msimamo pale wanapotubia, ila akhiri umrihi, yani anatubia ile dhambi na anajibinya, anasimama kikamilifu, harudi kwenye ile dhambi, harudi kabisa. Sasa hawa, hii nafasi ya kwanza ni katika wale asabiqun asabiqun, katika wale watu waliotangulia hasa katika mema. Maana mtu anaazimia, anafanya dhambi na hairudi tena mpaka siku yake ya kufa. Hawa ndio wale Allah subhanahu wa ta'ala aliyowataja katika Qur'an, ambao nafsi zao, hiyo aya mnaikumbuka eh? Inasemaje? Allah anapowaita wale watu ambao ni wenye moyo ulio wenye sakina, ya ayatuha nafsu almutmainna. Allah ananadi, anasema, anaziita hizo nafsi, enyi nafsi zilizofanya nini? Iliyotulia, almutmainna, iliyotulia, iliyomakinika. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako ikiwa ni mwenye kuridhika, mwenye kuridhia kabisa. Nafsi maridhia hizo. Hiyo ndio kundi, tabaka la kwanza. Lakini tabaka la pili tabaka la pili, taibun salaka tariqa al-istiqama fi ummahati at-ta'at wa taraka kibaru al-fawahish kullaha illa annahu laysa yanfuqu anhu adh-dhunub ta'tarihi la an amdihi wala tajdidihi qasda. Ni lile kundi ambalo wanatubia, wanaitaka, wanaiendea ile njia ya kufanya tauba, lakini sasa si kwa madhambi yote, lakini ni kwa yale madhambi makubwa makubwa kabisa. Wanailazimisha nafsi na wanaendelea. Kila anapofanya yale madhambi makubwa anafanya nini? Anatubia. Kila anapofanya anafanya nini? Anatubia. Huyu anakuwa ni mwenye kurejea rejea. Wa kwanza ametubia lakini harejei tena mpaka umri wake unaishi. Lakini hawa wa pili wanatubia, lakini sasa nafsi ni kama wanailazimisha. Wanailazimisha, anatubia, anarudi tena, lakini sio kwa makusudi, tofauti na mtu anayekusudia. Mimi nitoe mfano mtu hapa, kama mtu ana hawara, si ndio? Sio tunaelewana? Yaani mtu anaishi na mtu labda kinyumba au ana mtu wake pembeni, amefanya madhambi naye, yamemchukiza kwenye nafsi, anajutia nafsi yake, anaomba istighfar, ya Rabbi nisamehe, nimefanya madhambi na nini, anarejea kwa Mola wake na anajinyenyekeza, anajaribu kufuta ile namba, anafuta zile SMS nzuri asizikumbuke tena, wanakata mawasiliano, sawa eh? Anakaa anakumbuka kile kitenge, anakumbuka mashine ya kufulia aliyomnunulia, anakumbuka pete aliyoivaa kumbe kanunuliwa na yeye. Anafanyaje? Anaanza kurudisha ile taswira. Taswira inaweza ikawa imepita hata mwaka hata mamiezi.
Namba ya mtu wako usahau, eh? Anajaribu kuiandika tena, anamtumia message, habari sijui salamu alaikum, haya, anajibu hii za masiku nimekumisi, ulishahamia wapi? Nishahamia sehemu fulani. Haya, nakuja Mwanza kesho, kesho kutu. Wewe twende tukapige story. Anamtoa, lakini mimi habari zako wala hata sitaki. Wallahi nishaacha hizo habari, sitaki kabisa. Huyu sijui alishaoa, nishaolewa kabisa, sitaki hizo habari. Haya, wanakutana, sijui anaenda kumnunulia chakula, inakuwaje tena? Ajikuta hawezi kukataa, anarudia tena katika nini? Katika yale madhambi. Sasa huyu alikuwa anakusudia kufanya au alikuwa hakusudii? Kuna wakati alishaulazimisha moyo na yuko kwenye njia ya kufanya nini? Tauba. Lakini tena kajikuta, au mmekutana kwenye basi. Si kuna mtu mmeonana miaka 20 mnakwenda kukutana kwenye basi. Haya, sisi waenda na meli mnakutana kwenye meli. Wanaosafiri na treni mnakutana kwenye nini? Kwenye treni. Jamani, mmekutana miaka, umo kwenye treni, mabasi yanafika saa 7 usiku, saa 8 Dar es Salaam kutoka Mwanza, sijui saa 5. Haya, kwenu sijui ndo wapi, uko mbali. Sio karibu, yani ni safari ya mbali. Hakuna mtu anayekuja kupokea. Anakwambiaje? Kwa sababu unaonyesha kama haumuogopi. Unaenda kulala na kutafutia sehemu unalala mpaka asubuhi ndo uende nyumbani. Hiyo sehemu si unailipia na wewe? Haya, unakumbusha zamani. Umedumbukia au ulitaka? Umedumbukia. Umejikuta, umejikutamo. Sasa hawa watu wa namna hii ndio wale watu ambao nafsi zao, lakini akishafanya tu hapo nafsi tena inamlaumu, si nishaacha mimi hizi habari, si nishaacha. Au mtu mwizi ameamua kuacha kabisa wizi wake, ameamua kabisa, ameshamuomba Allah msamaha, amerudisha haki za watu, lakini amekwenda ameona sehemu nyingine kuna vitu, ameona pete ya mtu kavua, kaacha hapo, anaiona kabisa. Au amekwenda nyumbani kwake anaona pete ya dhahabu, anaona kikombe kizuri, anaona nini, ile nafsi tena inaanza kumshawishi. Ndio hizi nafsu lawama. Inna nafsa la amarat, Allah anasema inna nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabbi, hakika ya nafsi zinaamrisha nini? Maovu. Yani wewe kila ukikutana na hicho kitu inakulazimisha tena urudie kwa mara ya pili, unapigana nayo mpaka mtu anashindwa, anakachukua kale kakitu. Umekwenda dukani kwenda kununua vikombe seti moja, umeona kingine kimetegesha kabisa karibu, yani karibu karibu na mwili wako, unakipigiza kinaingia chini, unajifanya unaokota boksi. Nafsi ile, kwa sababu wizi umeuondosha kwenye nini, lakini kwenye viungo na ile mirija bado ile damu ya wizi inafanya nini? Inatembea. Unajikuta kale kakikombe tena umekaiba, kukabeba kukarudisha pale, unaweza utawape. Sasa hizi ndio an-nafsu lawama. Allah anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika wale ambao wanajikinga wanajiepusha na madhambi makubwa. Hakika ya wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa, walfawahisha, na machafu kama haya tuliyotanguliza kuyasema ya kukutana kwenye basi na kwenye meli mkakumbusha, illa lamam, isipokuwa yale makosa madogo madogo ya kibinadamu. Inna Allaha inna rabbaka wasi'ul maghfira. Suratu Najmi aya ya 30 na aya ya 32. Inna rabbaka wasi'u almaghfira, hakika Mola wako ni mpana, yani msamaha wake ni nini? Ni mpana zaidi. Usijione umeshatenda madhambi makubwa, umeyarudia umeyarudia, unasema ah, ngoja nikate tamaa sasa niendeleze madhambi. Hapana, rudi kwa Mola wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupokea. Waqala ta'ala walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim. Suratul Isra, Suratu Ali Imran aya ya 135. Ali Imran 135. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao Wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi, dhakarullaha, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkumbuka Allah ukubwa wake, unakumbuka adhabu zake, unakumbuka kibano chake, unakumbuka utakavyoingizwa katika kaburi, unakumbuka kudhalilika kwa siku hiyo. Basi nafsi inaingia unyonge, unafanya nini? Fastaghfaru lidhunubihim, basi kwa unyonge huo wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nini? Msamaha. Wanaomba msamaha kwa madhambi waliofanya nini? Walioyafanya. Lakini tumalizie na tabaka ya tatu. Tabaka ya tatu ni wale watu wanaochanganya. Anachanganya vipindi. Kuna kipindi ni mtu anakuwa mtu mwema mpaka watu wanamshangaa. Baadaye tena sijui linamkumba jinamizi gani tena, anarudi huko huko alikotoka. Hii we fulani, mbona umekuwa hii? Ni matatizo tu ya kidunia, we acha tu, tukipata muda nitakusimulia. Maana ulikuwa katika nafasi fulani ya uzuri, sasa umebadilika mpaka watu wanaona. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa watu hawa, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim. Na wale wengine ambao i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha, ni mtu anafanya madhambi mema na wakati huo huo anachanganya anafanya subhanallah, anafanya mambo mema na kisha anachanganya na mambo mabaya. Yaani kwenye mema utamkuta swala zake, funga zake, haji yake, mambo ya kusaidia, ni mtu ana huruma, lakini anakunywa pombe. Lakini ukimtafuta huku kwenye sadaka ametangulia. Ukimtafuta kwa watu wanaonea watu huruma ametangulia. Ukimtafuta katika watu wanaoishi na watu vizuri ametangulia. Swala zake mashallah nzuri, funga yake iko vizuri, lakini sasa ana madhambi mengine ambayo bado yanamvuta, anachanganya mema na nini na maovu. Allah anasema asa Allahu ayatuba alaihim, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Akawasamehe. Huenda Allah akafanya nini? Sasa sio fungulia paka sasa hii. Sishasema sasa. Kwa hiyo ukifanya madhambi hakuna neno maadamu tu unaswali. Mimi sijasema hivyo. Allah yeye anasema hivi, wale watu sasa wanaochanganya mema na nini na maovu, akajikuta katika hali hiyo mpaka mwisho wa kufa kwake, haja yatubia haya madhambi na mema yake, lakini anayo. Huenda Allah subhanahu, sasa hiyo huenda Allah akafanya nini? Akamsamehe akitaka. Allah anamsamehe anayefanya nini? Anayemtaka. Kwa hiyo yote madhambi yanatakiwa kufanyiwa nini? Kuombewa msamaha kwa Allah kwa kutimiza masharti hayo. Lakini tabaka ya mwisho, ayatuba wa yajri muddata alistiqamati thumma yaudu ila mufarakati dhambi au dhunub min ghairi an yahditha nafsahu bitauba wa min ghairi an yataasafa ala fi'lihi. Tabaka ya tatu ni yule mtu ambaye yuko katika njia ya istiqama, anatubia na anaendelea kuwa katika njia hiyo ya istiqama, anakuwa na msimamo, harudirudi tena hayo madhambi, lakini baadaye tena inaweza ikamvuta tena nafsi, thumma yaudu ila mufarakati dhambi au dhunub min ghairi an yahdutha nafsahu bitauba. Sasa hao watu hao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika watu hao, hadithi iliyopokelewa na rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ayun nasi khairun. Huyu mtu alimwendea Mtume sallallahu na akamuuliza kuhusiana na hawa watu Mtu anafanya tauba anarudi tena, anafanya tauba. Akasema maana yake ni nani katika watu ni mbora? Mbora katika watu ni yule ambaye anapata umri mrefu lakini na matendo yake yakawa mema. Umepata fursa ya kuishi miaka 50, si muda mrefu jamani, miaka 60, 70, 80, wengine wanafika mpaka sijui 100. Haya, na wewe 40, 35. Ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, lakini na matendo yake yakawa mema. Mambo ponda raha, mauti yaja. Sio kauli nzuri, sio kauli ya kiimani kwamba watu wazima wako huko wanafanya madhambi, mimi mtoto mdogo ndo niache. Hasa ndo uangalie watu bora anaowasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao umri wao umekuwa mrefu mkubwa, lakini bado wanajiendeleza kwenye nini? Kwenye taa ya Allah. Na kinyume chake ni sahihi. Mtu mbaya katika watu ni yule mantala umruhu wa saa amaluhu, umri wake umekuwa mrefu alafu akawa mtu mbaya. Hamjawahi kuwaona watu wazima wa namna hiyo? Hawapo. Yaani kazee, kababu, kabibi. Mmemuona huyo? Subhanallah. Mmemuona huyo bibi wa miaka 80 na ngapi? Ana miaka 80 na ngapi huyo bibi? Sijui 86, sijui 82. Ana kijana wa miaka 25. Jamani, nini unatafuta bibi wa watu kuvunjwa manyonga na nini? Eh? Tabia gani hizo? Wewe si bibi sasa hivi miaka 82 unashikilia mkongojo, unatakiwa watu wakatafute ushauri kwako na wale wajukuu vizuri. Utengeneze akhera yako mwisho. Allah ameshakupa umri mrefu mpaka hiyo miaka 82. Kama ulifanya madhambi huko utafanyaje? Utubie, umeshapata fursa ndefu. Lakini sasa unamuweka, sijui ndo kuweka kinyumba, sijui kwa mwanaume inasemwaje hapo. Bibi umemweka kinyumba huyo bwana, maana yake ni nini? Mtoto wa watu miaka 25. Yaani hayafai, hata ndoa haikufungwa. Sasa haya tungekupa dharura basi labda ndoa imefungwa, lakini haikufungwa. Unaona kama anakufariji mtoto wa watu miaka 82, hebu ikate hapo utapata miaka mingapi ya Rabbi? Sasa mtu mzuri ni yule ambaye umri wake umekuwa mkubwa, umekuwa mrefu, lakini matendo yake yakawa ni mema. Bado anajiendeleza katika dini, haachi, hafanyi madhambi kwamba nimefanya mema miaka mingine yote, sasa basi na mimi uzee wangu ngoja niutumie vizuri.